We are Africa and Africa is our business. Wa usikisa leo amekuwa zile za wacha niongee, wacha niongee bana. Usikisa huyu Bazenga, unajua vitu zimekuwa zina happen lakini amemedia bongi, lakini sasa leo amesema enough is enough. Kitu ya kwanza anasema imekuwa tu barely a week after amechujwa kwa hiyo mboka, na anapatia ule Atandi mwenye alipatiwa hiyo mboka flowers, na kwanza anamwambia that hii position ni position nyingine genje. Lakini hata akimpatianga flowers, usikia alikuwa anasema aje that kitu ya kwanza yeye amekuwa akisoma kuhusu story zake kwa magazeti, that yeye hata hajawahi pigiwa simu na leadership ya hiyo ya UDA. Sasa of course anamaanisha Ruto hajampigia tenje kumwambia fanya hii ama change hii ama fanya vitu kama hizi. Then usikii bado amekuwa anasema kuhusu akina Junet na akina Kimani Ichung'wah. Unajua last week akina Junet na Kimani Ichung'wah walikuja wakamwekelea ati oh, wewe mzee, hii pesa unaweka mtaa yako sana, ndio maana hiyo mtaa yako ndio the best in the world. Lakini sasa usikie amekuwa anasema aje? Sasa akiulizwa sasa awajibu. Anasema that mimi that is not my brand of politics ya kujibu evil with evil, with evil with evil with evil. Anasema aje that time is always the best answer. He, lakini sasa Ndindi Nyoro usikii mpaka alikuwa anasema ati kuna time mpaka alikuwa busy akipiga mamradi za counties zingine, ati mpaka kaunti yake amekuwa mpaka anaenda once once, ati mpaka kwenda kuona sizi yake ilikuwa ni ngori, ati kama chairman wa budget, ati ile time yenye watu wengine kwa ma constituency zao wanafanya vitu za masomo bora, like yeye mwenyewe mazee alikuanga hapo hivyo. Sasa usikii Bazenga anasema aje that okay, we Leto big up Leto mazee. Usikii saa Leto anamuuliza ati kama bado angekuwa chairman wa budget, ati kama angetoa hii 72 billion. Mpaka Ndindi Nyoro anashangaa huyu jamaa ametoa wapi hesabu ya 72 billion ya hii ya chapo. Yeye anasema are you asking about Kiharu ama una ask about wapi? Because mimi Kiharu napatiananga chapo once per week, lakini sasa kama ni national enye iko, wacha nisi hypothesize. Watu wangu wa mtaani, acha nisiseme vile ningefanya kama mimi mwenyewe ningekuwa kwa hii kiti. Huyu Bazenga anaulizwa aje, unasema aje kuhusu mambo ya Ruto? Ati Ruto. Mambo ya Ruto, okay, amri jeshi pamoja na Rao. Usikisa Bazenga anasema that okay, for today I don't want to talk politics because najua nikiongea politics all media stations hiyo ndio ile kitu yenye zitachukua mazee, na hiyo sana itazoza kuliko ile mambo nilikuwa nimekuja hapa hivi kubonga ya budget. Ndindi Nyoro anaulizwa sasa, qualifications zako zenye unaweza sema ulifanya ukiwa kwa hii kiti ni gani? The most important one yenye amesema ndio ilimbamba, amesema ni story ya GSS, ile kuwekea inaitwa ngaje permanent pensionable terms, ile yenye yani hata wakitoka like inaweza kuwa ni watu wako na pension. Lakini pia akasema mse kama Atandi ni mse mwenye ako na mboka because zile vitu zenye atafaa kushughulikia ni vitu kama public debt, stalled projects, na bado kuna universal health coverage stuff like to make sure like say ni wase wenye wako hapa hivi mbogi. Na bado usikiza amethank watu wake wa Kiharu sana, akasema leo mimi sitaongea mambo ya politics, lakini siku ingine ikifika ndakuja kuongea mambo ya politics peke yake mazee. Uanga very bad. Ati yani Dende alikuwa amefika mahali penye ati juu ya mboka ati mpaka analala kwa ofisi. Noma sana. Wakati ama MPs wengine ndio wanalala kwa ofisi.